Nchini Tanzania. Mwaka 2021 LHRC iliweka kumbukumbu ya matukio 24 ya adhabu ya kifo yaliyotolewa na mahakama ambayo ni 6 pungufu kuliko yale yaliyoripotiwa mwaka 2020. Matukio ya kutoweka pia yalizorotesha haki ya uhuru wa usalama wa mtu binafsi katika mwaka 2021. LHRC iliweka kumbukumbu ya kesi 12 za watu walioripotiwa kuchukuliwa na watu wasiojulikana na kupotea mwaka 2021. Watu 12 walipotea bila kujulikana wako wapi. Na katika mwaka 2021 Tanzania ilionyesha mabadiliko kidogo katika uhuru wa kujieleza. Tanzania iliendelea kushikilia nafasi ya 124 katika World Press Freedom Index ya mwaka 2021 au inaitwa Fahirisi ya Uhuru wa Vyombo vya Habari ya mwaka 2021 kwa lugha ya Kiswahili. Ingawa sheria na kanuni bado ni changamoto, hasa zile zenye vikwazo katika ufurahiwaji wa haki hii, ikiwemo sheria ya huduma za vyombo vya habari, the Media Services Act, sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015 na sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta, maudhui na mitandaoni, bado sheria hizo bado hazijabadilishwa, japo kuna wito wa kuzibadilisha. Serikali imetuita kutoa maoni, lakini bado ziko katika vitabu vyetu. Lakini LHRC iliweka kumbukumbu ya jumla ya matukio 7 ya ukamataji usio halali wa waandishi wa habari wakiwa katika kutekeleza kazi zao. Katika hali ya upatikanaji wa ufikiwaji wa haki na haki ya kijinai nchini Tanzania mwaka 2021, serikali na mahakama ziliendelea kuchukua hatua mbalimbali ikiwa ni pamoja na ujenzi wa ukarabati wa majengo ya mahakama, uteuzi wa majaji wapya, kuajiri mahakimu na matumizi ya TEHAMA ili kuimarisha mahakama zinazotembea, yani mobile courts. Pamoja na jitihada hizo za upatikanaji wa haki, utafiti huu umebaini kuwa upatikanaji wa haki unawindwa na changamoto kadhaa ikiwemo rushwa ambayo ndio ilitajwa kuwa kikwazo kikubwa zaidi, na asilimia kubwa ya wananchi walioshiriki katika utafiti huu, asilimia 79 ya wananchi walioshiriki katika utafiti walieleza kwamba rushwa imekithiri sana. Lakini asilimia 48 walisema uelewa mdogo wa sheria, lakini pia kuendelea kutumika kwa lugha ya Kiingereza ilitajwa pia sababu ya kufanya watu washindwe kupata haki zao. Pia swala la gharama za uwakilishi wa kisheria, kukosa wakili asilimia 37 ilifanya watu wakashindwa kupata haki zao. Vile vile taratibu za muda mrefu za kisheria na taratibu ngumu na lugha ya mahakama pia, sio tu Kiingereza, hata kama Kiswahili, lugha ya mahakama ni ngumu, ilisababisha watu wengi kukosa haki zao. Vile vile takriban theluthi mbili ya wahojiwa ambao ni asilimia 62 walisema uhaba wa watumishi wa mahakama ni tatizo katika jamii yao katika swala la upatikanaji wa haki. Hivi sasa idara ya mahakama inakabiliwa na upungufu wa wafanyakazi 4728, yani asilimia 46, ambao umeathiri utoaji wa haki kwa wakati. Katika hali ya haki ya jinai, mambo makubwa yaliyobainishwa kama changamoto katika utafiti huu ni kuwekwa kizuizini kwa muda mrefu kabla ya uchunguzi kukamilika. Ni mtu anakamatwa kwanza alafu anawekwa kizuizini ndio anaanza kuchunguza. Baadaye anamkuta hana hatia lakini ameshakaa kizuizini. Lakini vile vile ucheleweshaji wa upelelezi na kuahirishwa kwa kesi mara kwa mara, msongamano katika vituo vya polisi na magereza, matumizi mabaya ya mianya ya mashauriano au plea bargaining, ucheleweshaji wa kuwapeleka watuhumiwa mahakamani, ukiukwaji wa haki za wafungwa na mahabusu, ukosefu wa rasilimali za kutosha kwa ujumuishaji mpya wa kijamii wa wakosaji wa zamani na waliowekwa rumande na kunyimwa dhamana kwa makosa ambayo yana dhamana. Yote hayo ni changamoto kubwa sana ambazo zimeonekana kwa mwaka 2021. Ripoti hii pia inaangazia hali ya haki za makundi maalum kama wanawake, watoto na watu wenye ulemavu pamoja na wazee. Ripoti hii kwa mara nyingine tena imejumuisha haki za wakimbizi pia. Ripoti inaonyesha kupungua kwa kiasi fulani kwa matukio ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Hata hivyo, tunahitaji kufanya juhudi zaidi kwani matukio bado ni mengi. Yanapungua kidogo kutokana na ripoti mbili zilizopita mwaka 2020 na mwaka 2019, lakini matukio bado ni mengi, ni namba imepungua kidogo. Takwimu za polisi za mwaka 2021 zinaonyesha kuwa jumla ya matukio 17,874 ya ukatili dhidi ya wanawake yaliripotiwa.
Hii ni pungufu ya matukio 8,670 yaliyoripotiwa mwaka 2020. Takwimu za polisi za mwaka 2021 zinaonyesha kuwa matukio ya ukatili dhidi ya watoto yalipungua kutoka asilimia kutoka matukio 15,870 mwaka 2020 mpaka matukio 11,499 mwaka 2021. Hii ikiwa ni pungufu ya asilimia 27.5. Ni kitu kizuri kupungua, lakini ni kitu kizuri zaidi kama matukio yatakwisha kabisa. Aidha, haki zilizoripotiwa kukiukwa mwaka 2021 zinajumuisha haki ya kuishi, hizi ndizo zilizovunjwa zaidi. Haki ya kuishi ambapo matukio yaliyoripotiwa yalijumuisha mauaji yaliyotokana na wananchi kujichukulia sheria mkononi, mauaji yatokanayo na imani za kishirikina na uchawi, mauaji ya wenza na masuala ya afya ya akili ambayo yameendelea kuwa sababu ya vijana wengi kujiua. Uhuru wa kujieleza pia umeendelea kuminywa kutokana na utekelezaji wa sheria na kanuni zinazominya uhuru wa kujieleza. Uhuru dhidi ya ukatili pia, ambapo visa vingi vya ukatili wa kingono na kimwili dhidi ya watoto na ukatili wa wanawake vimeripotiwa. Vile vile ukatili dhidi ya wazee, haki ya uhuru na usalama ya watu binafsi pale ambapo matukio ya ukamatwaji ovyo, kuwekwa kizuizini pia yameripotiwa. Vile vile kama nilivyosema hapo awali, kucheleweshwa kwa upelelezi na kunyimwa kwa dhamana. Uhuru wa kukusanyika na kujumuika, ambapo sheria na kanuni zinazuia uhuru wa kukusanyika na kujumuika kinyume na viwango vya kimataifa, pia hizi sheria ziliendelea kutekelezwa. LHRC inatoa rai kwa serikali, taasisi na jamii ya Watanzania kuendelea kulinda haki za binadamu na kuwawajibisha wale ambao wameshindwa kuheshimu haki hizo bila ubaguzi wa kidini, kichama, kijinsia, ili tuweze kufikia jamii yenye haki na usawa. Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru sana washirika wetu wa maendeleo waliofanikisha uwezeshaji wa ripoti hii na wamekuwa na sisi kwa miaka yote 20. Kwa kipekee kabisa nipende kuwashukuru ubalozi wa Norway. Naomba tupige makofi, wako hapa hapa kabisa. Kaka yetu Victor yupo. Ubalozi wa Sweden, naomba tupige makofi. Ubalozi wa Ireland, Finland, Ford Foundation na wadau wengine wa maendeleo. Kwa kweli wametoa fedha zao na rasilimali zao za walipa kodi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ripoti hizi zinaandikwa. Napenda kuwashukuru sana wageni waalikwa wote kuendelea kushirikiana na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Nawashukuru sana Zanzibar, wadau wetu wa Zanzibar wameshirikiana nasi vizuri kwenye kuhakikisha kwamba ripoti inaandikwa hasa upande wa Zanzibar. Mwisho kabisa, ningependa kuwataka wote tuisome ripoti hii na kuichambua kila mmoja kwa ajili ya kuimarisha hali ya haki za binadamu hapa nchini. Ripoti hii iwe chachu ya mabadiliko ya hali ya haki za binadamu hapa nchini. Kila mmoja na namna anavyoguswa, basi afanyie kazi hii mapendekezo yaliyotolewa. Kila sehemu au kila sura au chapter tumeandika mapendekezo yetu, nini kifanyike, nani afanye nini. Kwa hiyo kuna mapendekezo. Hata mwananchi wa kawaida una mapendekezo yako. Usijichukulie sheria mkononi, usimpige mkeo, usimpige mumeo, usimnyanyase mtoto wako. Unawe pia una wajibu wako, lakini una wajibu pia kulinda haki ya watu. Usione mtu ananyanyaswa ukakaa kimya. Usione mtu anapata matatizo ukanyamaza tu. Una wajibu wa kutoa taarifa. Kwa hata mwananchi una wajibu wako pia wa kufanya, sio serikali peke yake. Kwa hiyo tukumbuke kwamba kuheshimu haki za binadamu ni jukumu letu sote, na maendeleo ya watu, mtu binafsi na taifa yanategemea sana kuheshimiwa kwa haki za binadamu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.